Wadogo vipi? Kaka. Sasa mwana kwa kisa moja si. Kwa mbele pale.
Vibaya.
Eh, pale. Pale kuna demu moja pale anamtaja Neti. Nenda pale nagonga futa na mzaji Neti. Kitoka ondoka mshale wa kuita hapa furaha na Hapa hapo mdogo wangu chapu basi.
Si hapa ni neti. Sawa.
Mama, nikusaidie nini?
Kuna jamaa kanituma nikuita wewe.
Jionyeshe mimi?
Eh.
Mm. Wapi?
Niko hapo kule.
Sawa, twende. Sasa iko wapi?
Niko sijui. Nikaniagiza tu nikakuita wewe. Nafika hapa ndo kama sasa tumpe.
Aya, sawa. Wewe ulipokuwa unaenda.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti.
Kwa hiyo wewe Biu, saizi ndo unarudi shule, si ndio? Unajua unatakiwa kurudi saa ngapi?
Ndio najua.
Haya, kilichokuchelewesha mpaka unarudi saizi unanisababisha mimi nimejiandaa muda mrefu hapo mpaka naanza kunuka jasho, niko hapa hapa. Natoka na kuchungulia huko, narudi tena ndani, natoka tena. Wewe mtoto unitafuta nini?
Samahani mama, tulikuwa michezo shuleni.
Mm. Alafu taarifa hiyo ulimwambia nani kwamba utachelewa utafanya mazoezi? Wewe naomba usinitafute la moyoni. Umenisikia Edi? Yaani shida yenu wazazi wakiongea hata kama wana haki, oh mama kiredio, mama anaongea sana. Yaani kwa nyumbani bi mkubwa anazingua. Mtoto usinitafute. Usinitafute. Haya, kuna ugali pale ndani. Ukishamaliza kula, fanya yanayoendana na umri wako. Sawa eh? Fua nguo zako hizo, osha vyombo. Sasa ole wako nirudi nikute umeenda kufanya michezo yako huku ndani hujafanya chochote. Hey, jamani we mtoto, yatatoka kwa mjambaji yataenda kwa mtema mate, yaani nitakuzingua. Hey.
Mama, nashukuru kwanza kwa kuitika wito wangu. Vile vile nimekuita hapa, nina majambo kadhaa nataka tuyajadili na wewe. Unajua muda mchache sana umebakia kuelekea kwenye shughuli. Tarehe 30 si mbali sana, lakini mwenendo wa Janet siuelewi kabisa.
Mimi naomba nikutoe hofu babangu. Umenielewa? Laiti kungekuwa na tuzo ya mwanamke mpambanaji, ulistahili nipewe tuzo yangu. Jinsi unavyopambania ndoa yenu wanangu, na kwa uwezo wa Mungu basi ndoa itapita tu. Sawa babangu?
Mimi na familia yangu mama, tuko wako moto sana kwenye kuiandaa shughuli. Karibia 88% tayari zishakamilika kwenye uandaaji wa shughuli.
Hivyo anayenipa mashaka ni Janet, japo nashukuru nikimuita huwa anaitika wito wangu.
Sasa mkwe wangu, wewe unakuwa na wasiwasi wa nini? Mtu unamuita mpaka kwako, anakuja, mnazungumza, unakuwa na wasiwasi wa nini? Hili swala lishaisha. Aibu yako ndio aibu yangu, mkwe wangu, ondoa shaka.
Basi sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo. Tuombe Mungu alijalie tu jambo liende sawa, na yeye moyo wake ufunguke pia.
Hilo ndo tunarudi yako.
Au watamuona yeye alivyo sasa. Kelele za
Ehe, ngoja nikukuta. Hivi nyie, hii familia yenu ina shida gani? Naongea na wewe, familia yenu ina matatizo gani? Kwani kuna shida gani tena? Kuna shida gani tena? Mbona mmekuwa kikwazo kwenye familia yetu? Yaani mmekuwa kikwazo kwa Janet. Mamangu anaomba kwa ajili yenu. Hivi nyinyi nikuulizeni swali, mnajua uchungu wa kuzaa nyinyi? Mshai kuzaa nyinyi? Sikiliza wewe dada, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. So unapokuja huko unapiga makelele hapa na kunyamazia kwa na kuogopa. Haya masuala ya Janet na kaka huko koma. Ukasaa kweli wewe? Nisikilize. Kaeni mbali na Janet. Sio mnaelewa vizuri? Masuala ya Janet na kaka huko, wakati nyinyi ndio mmekuwa kinyang'anyiro hapa na dada, naomba toka kwetu. Haya masuala ya Janet nimekwambia huko, sio hapa.
Je, kwani kuna nini hapa?
Muulize huyo aliyokuja hapa na makelele.
Alafu dada, yaani una kineng'enenge kuliko hata familia yako. Afu dangu mapenzi na nguvu kuliko hata unafikiria. Wewe umekuwa kipaumbele sana kufanya jambo. Kwa nini usiolewe wewe? Au mpenzi una? Sasa wewe kuna rangi unaitaka. Sasa hiyo rangi hata nikuonyeshe leo mpumbavu wewe.
Mpige huyo. Muone kwanza na asirudi tena kwa kwetu.
Yenyewe ana bahati sana. Wewe unahisi kuna kitu wananitafuta. Yaani wanataka niambie wangu ya zamani hiyo wanaitaka. Sasa hao wakija hapa, wewe usizungumze nao. Niite mimi. Mimi nitawakomesha. Mimi nitawaonyesha.
Mchoka kabisa.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado.
Bana. Hivi ushakujiuliza kwa nini unagombana na dawa kila siku? Hapana. Kwa sababu unashindwa kuwa na muda. Unajua muda ndio utakaoamua wewe uwe nani. Mimi na imani kama ungekuwa unafanya kazi za nyumbani alafu unakuja kwenye mpira, wala singekuwa nagombana naye. Kwa hiyo na sisi Waafrika tunaelewa kuwa mpira kuanzia saa 10 na kuendelea. Lakini kuna imekuwa tofauti sana. Muda ambao unahitajika nyumbani ufanye kazi, wewe ndio muda ambao unacheza mpira. Mpira saa 7 au saa 8, huu ni mpira gani?
Unajua kaka, mimi napenda sana mpira. Nadhani hata unalijua hilo. Kwa hiyo mimi napobaki nyumbani naona kama naboeka. Na ndio maana nakuja hapa ili niweze kuendeleza kipaji changu cha mpira.
Mimi najua jinsi unavyopenda mpira. Lakini jaribu kutenga muda. Kuna muda wa mazoezi, kuna muda wa kuwa nyumbani, kuna muda wa kujisomea pia. Lakini vyote vinahitaji muda. Kwa hiyo tengeneza muda wako vizuri ili ufanye mambo yako kwa wakati. Muda huu nadhani ungekuwa nyumbani ili kumsaidia dada yako ili mambo mengine yaende. Sawa? Nenda nyumbani.
Sasa.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti Baba, bila msaada, bado
Vipi maendeleo ya ofisi? Inaendelea?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa bosi wangu. Kama ulivyonipa maelekezo juu ya uendeshaji wa kampuni, kampuni inaendelea vizuri. Hilo ni kuondoe hofu bosi wangu.
Sina hofu kabisa na utendaji wako, lakini pia na wenzako nahitaji wewe na utendaji kazi wenye weledi kama wewe. Unalionaje?
Kuhusu likizo ya Mr. Moses ilishakwisha. Nafikiri leo nitazungumza naye, Jumatatu ataingia ofisini.
Oh, sawa, ilifanyie kazi.
Nimekumbuka na vipi kuhusu jambo lako la ndoa yako?
Usahau. Mimi jambo langu la ndoa nafikiri limenyoka. Hivi soon nitakuletea kadi yako.
Mr. Jackson, wewe ni mtu mkubwa bwana, ushindwe na kitu. Nilijua ni swala la muda tu.
Sawa.
Unaniachaje leo bosi wangu, maana weekend leo. Maana ulivyoniita hapa najua nakuja kokota.
Hivi umekuja na usafiri gani?
Nime request boda bosi wangu.
Basi sawa, utaondoka na gari nyeusi.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Najua tena weekend mambo ya Classic Farm ndio kwa mdumu.
Wewe sasa.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi.
Hivi Janet, wewe tabia kuzurura kaacha lini? Yaani siku hizi wewe umekuwa ni mzururaji. Hauna asubuhi, hauna mchana, hauna jioni. Muda wote wewe ni wa kuzurura tu.
Hivi dada, nikae nyumbani kwa raha gani hasa ninayoipata? Sio ya asubuhi, sio mchana, sio usiku naosemea wewe. Swala lenu kubwa ni ndoa, ndoa, ndoa. Mimi sipo tayari kuolewa, sipo tayari kuingia katika ndoa na mwanaume nisiyempenda.
Hivi Janet, unajisikia kwa unachokiongea wewe? Una akili wewe? Yaani hapa duniani wewe ni mwanamke wa kwanza unayekataa ndoa. Wenzio wanatamani kuolewa, wewe ndio kwanza kabisa umekuwa kipingamizi kwenye ndoa. Unataka kuishi maisha gani wewe?
Sio ndoa tu, ni ndoa mnayoitaka nyie au mlionichagulia nyie, na mimi sipo tayari kuingia katika hiyo ndoa.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada.
Usiniambie mtoto kashaondoka hapa ndani. Hizi nguo si zipo kama zilivyo nani muda ule? Toto jinga hili. Sasa limeenda wapi? Sasa mtoto mwingine jamani, mtu anaweza kutamani ubadilishane naye na fungu la tembele ule ugali ulizike. Yule mtoto hivi inakuwaje? Nilimpata wapi yule? Hivi ni mwanangu kweli yule? Au nimebadilishia hospitali? Sasa leo atanitambua, wewe muache tu anengeneke. Pumbavu.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni, machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi, tamthilia inaendelea kila siku. Binti wa kwanza, macho ya shauku, anapendwa na kijana mtanashati. Maisha mazuri, ndoto zimepangwa, lakini meza ya familia imejaa maswali. Wataamini nini walichokisikia, au watamuona yeye alivyo sasa? Kelele za jirani, hukumu za kijiji zinalia kuliko sauti ya moyo. Moyo mweusi, moyo mweusi, moyo moyo, lakini unawaka kama jua jioni, machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi, tamthilia inaendelea kila siku. Mama anasema msiogope kesho, akifunga vitambaa vyao vya shule, anacheka kidogo, anatetemeka ndani, lakini haachi kuwabariki kwa mikono miwili. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni, machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi, tamthilia nzuri ya ushindi mwishoni.
Shangaa nilipokuona shemeji yangu.
Kulikoni ndugu yangu, mbona kwa wangu?
Unajua nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa. Huyu mtoto mwenzenu mimi ataniua kabla ya siku zangu.
Kuna nini maana kwa wangu, shida ni nini?
Janeti ana siku ya pili halali nyumbani.
Siku ya pili. Hujaniambia wala sijui chochote. Hivi umeshatoa taarifa yote polisi?
Hapana, ila kuna taarifa nimezipata. Kuna sehemu yupo hivyo hapo unavyoona ndo naenda kumpata, na nikimkuta,
Nikimuona hiyo sehemu, mbona mtoto anataka kutuvua nguo? Kwani tumemkosea nini jamani? Eh, kwani anataka kutufanya hivi mtaani, tutaweka wapi sura zetu jamani sisi?
Yaani hapa naomba tu nipeleke.
Sawa, mbona hili sio la kufumbia macho kabisa, unajua eh? Mwanangu, ditangulia nyumbani.
Mama ugali.
Eh, pale kwenye tofauti nimekuwekea mwanangu, nenda kale.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada.